Kwa hii na yenyewe tutakaa na taasisi za kifedha. Namba tatu, nimesikia malalamiko kuhusu withholding tax, kodi ya upangishaji wa majengo. Hii sio sheria mpya kimsingi, ni sheria ambayo ilikuwepo, isipokuwa utekelezaji wake ndo umeanza wakati huu. Nilipata maoni, watu wengine wanasema sasa mpangaji tu analipaje kodi, mtu mwenyewe huyu hata kodi anahangaika kulipa. Wengine wanasema kwa nini mpangaji apewe kazi ya TRA? Kwa nini apewe kazi ya serikali tena ya kuanza kukusanya na kuanza kupeleka kodi hiyo TRA? Moja, lile la kwanza kwamba mpangaji analipaje na yeye ni mhangaikaji na kupangishwa nyumba. Kwa hiyo anayepaswa kulipa kodi ya kupangisha ni yule aliyepata mapato ya kupangisha. Lakini kuhusu anageukaje kuwa mkusanya kodi, hiyo ni hoja yenye mantiki. Serikali tumepokea, tunaifanyia kazi na yenyewe tutaitolea tamko kuenda kwenye utaratibu ambao tumepata maoni kutoka kwa wananchi. Ni kweli inaweza ikamsababishia ugomvi na mwenye nyumba wake. Ni kweli inaweza ikampotezea muda kuanza kukusanya fedha na kuanza kupeleka kwenye mamlaka ya mapato. Hii ni hoja yenye mantiki, tumeipokea na tunawashukuru sana, na niseme tutaifanyia kazi, tutatoa tamko kwenye utekelezaji wake. Kuhusu yule mwenye nyumba kulipa kodi, nimesema jukumu la kulipa kodi hii ni la yule mwenye nyumba, yule aliyepangisha. Niwaombe sana Watanzania, kuna maeneo mengi huwa tukitaka kuhama kwenye hoja tunatumiaga mfano ambao sio wa jumla, ni mfano wa kipengele kidogo tu tunautumia huo. Yaani hata hii ya sasa kusema nyumba ya kupangishwa inatakiwa itozwe kodi, unaweza ukakuta mtu mmoja akapiga picha kajumba ka zamani ambako hata walishahama watu hawakai, akasema unaona na hii hapa inatakiwa itozwe. Lakini ndugu zangu, sikilizeni, tukubaliane tu, nchi ni yetu na sisi wote ni Watanzania, hakuna aliye Mtanzania na nusu, sisi wote ni Watanzania. Twendeni tu katika misingi ya haki, twendeni kwenye misingi ya haki. Hivi kama mtu wa kima cha chini anatozwa kodi, chukulia kabla ya mwaka huu mtu mwenye kima cha chini ilikuwa labda 300,000 hivi, anatozwa kodi. Mtu mwenye kipato cha 300,000 ukizidisha miezi 12 ni kiasi gani? Ni 3,600,000, si ndio hivyo? Anatozwa kodi. Halafu anayetoza kodi mtu huyo wa 300,000, wa 3,600,000, tunamfurahia tu ni msomi. Halafu tunasema jamani, hii haijakaa sawa, kwamba kuna mtu ana majengo anapangisha $2,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni $24,000. Mwingine anapangisha $3,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni $36,000. Dola hizo ukizibadilisha ni milioni 60. Kwa sababu ya mazoea, nasema huyu waziri huyu kasoma wapi huyu, eti ni PhD gani huyu? Anataka tutoze kwenye majengo ya kupangisha. Jamani, hivi kweli tumtoze mtu wa kima cha chini wa milioni 3, alafu anayepata milioni 60 kwa sababu ya mazoea tu tusimtoze? Ninyi mnaona ni sawa kweli? Kwenye misingi tu kodi inatakiwa kuwa na sifa ya fairness. Ninyi mnaona ni sawa? Kodi ni zetu, nchi ni yetu, na sisi wenyewe ni Watanzania, hakuna aliye Mtanzania na nusu. Mnaona ni sawa tuendelee tu kumtoza nesi, mwalimu ya shule ya msingi, kwa sababu kutoza kwake ni kwepesi na hawezi kukimbia, tumtoze tu huyo? Hii kwa sababu unajua utozaji wake ni mgumu, tumwache mtu anayepata milioni 70 kwa mwaka asilipe mapato yake hayo, asilipe kodi. Kiuchumi huku ni kumfanya maskini aendelee kuwa maskini na tajiri aendelee kuwa tajiri. Sasa inawezekana tumekosea, sasa tuitozeje kwenye kukusanya, tukusanyeje? Mimi nadhani tushauriane tu kuhusu tuikusanyeje, lakini mimi naamini mtu anayepata mapato makubwa, mtu ambaye anastahili kulipa kodi, anatakiwa alipe kodi. Watu ambao wanastahili kulipa kodi na hawalipi kodi ndio wanaosababisha wengine wanaolipa kodi wabebe mzigo mkubwa sana. Ndio maana kodi zetu zinakuwa juu. Lipo hata eneo lingine halijawahi kuguswa. Mimi nasema tu watu atakayetaka kutukana atukane, kwa sababu kweli una sifa hiyo. Na mimi huwa na kawaida ya kusema hivyo hivyo.
Hata kama nitakosa rafiki hata mmoja, sawa tu. Hata hii habari ya mtu aliyewahi kusema ukitoza kwenye mfugo ni kodi ya kero. Yaani mtu ana ng'ombe 12,000, mimi natokana na jamii ya kifugaji. Mtu ana ng'ombe 12,000, mnataka josho lake, bwawa lake lijengwe kwa kodi ya mwalimu wa shule ya msingi. Yaani mtu ana ng'ombe 9,000, ninyi mnamuona maskini, mnataka umtoze nesi ndo akajengee josho la mifugo yake. Hatupendi kuambizana ukweli, lakini ndo hivyo, tunakuwa na kodi kubwa, na wakati mwingine hii inasababisha sasa yule anayelipa kila siku mnamkadiria, mnakaa mnasema unaona kwenye lengo hatujatimia, unarudi tena, unajua wiki jana tulivyokadiria hatukukadiria vizuri, kwa sababu kuna wengine ambao walitakiwa watimize hayo malengo hawalipi, halafu tunaenda kwa mazoea tu. Mheshimiwa Rais anavyotaka kuchochea ukuaji wa uchumi, moja ya jambo analotaka kulitimiza ni kuona kodi ziwe za chini, halafu watu walipe kiuhalisia, watu walipe huku shughuli zao zikiwa zinaendelea. Siku moja nilienda kutembelea wafanyabiashara hapo. Mfanyabiashara mmoja akasimama akasema, Mheshimiwa Waziri, hapa wote hapa kama huwa tunafanya ibada hapa wote kama huwa tunafanya ibada, kama kuna mtu hapa analipa kodi iliyo halali ainuke aseme. Anasema kodi zako unazotuwekea kama tunataka tuseme ukweli hazilipiki. Anasema hapa wote kama wangekuwa wanalipa kodi halali wangeshakufa, yani kodi zako hizo zingesha. Kwa nini? Kwa sababu yule anayeweza kulipa ndo tunaamua kufa naye huyo huyo. Alafu kule ambako tunashindwa kukadiria tunaona tuache tu hivyo hivyo. Ndugu zangu, hata hii tumeanzisha tu, lakini tumeweka timu zinaendelea kuchambua kuhusu mifumo yetu ya kodi. Kama kuna nchi zinakuwa na VAT ya 5%, sisi kwa nini imeng'ang'ana kule juu peke yake? Ni kwa sababu wale wanaolipa ndo hao hao, alafu wale wasiolipa wanabebewa mzigo na wale wanaolipa. Hiyo inadumaza uchumi. Niliona nilisemee hilo kwamba mantiki ya kodi ina msingi pale ambapo inawezekana kwenye ukusanyaji wake hatujaenda sawa, hayo ndo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi. Ni lazima mtu ambaye ana mapato anatakiwa alipe kodi, tena iliyo sahihi. Aliye na kidogo alipe kidogo, aliye na kikubwa alipe kikubwa. Hiyo ndo ambayo utatoza kwa tajiri usomeshe mtoto wa maskini, utatoza kwa aliye nacho usaidie maskini ili na yeye aweze kuinuka. Ndo principle ya uchumi. Ukitaka maskini abebe mzigo alafu utatengeneza pengo la walionacho na wasio nacho kuwa kubwa na kwenye nchi, si jambo jema hilo. Kwa hiyo serikali itaendelea kupokea maoni ya wadau mbalimbali, haya ambayo nimeshawaambia ambayo tumeyapokea,